Shalom shalom, wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante mfalme uliye mzuri, asante mwaminifu Yesu Kristo, asante kwa kipindi hichi cha asubuhi ya leo. Naomba Mungu ukanitumia kama chombo Baba kufikisha ujumbe wako kwa watu wako Kristo. Utukuzwe mfalme kwa ajili ya asubuhi iliyo njema hii. Wewe ni mwaminifu Yesu na unawapenda watu wako, ndio maana unanitumia kama chombo ili Mungu nikawafikishie neno lako ambalo umeliandaa Kristo, katika jina lako kuu takatifu Bwana. Ninakuinua mfalme, acha watu wako wanavyolisikiliza neno lako Kristo, likafanyike kuwa chemchemi za uzima wa milele ndani yao, likazae matunda sawasawa na neno lako Bwana unavyosema, ili likazaa 90 na ili likazaa 100. Mfalme, neno lako Bwana likadondoke kwenye udongo mzuri na likazae matunda mfalme ndani ya mioyo ya watu wako. Neno lako linasema kwamba watu wako wasio wasikilizaji wa neno tu, bali wao wasikilizaji wa neno na watendaji wa neno. Baba yangu, neno lako la asubuhi linapofikia watu wako wakalisikilize, kisha wakawa watendaji wa neno. Ninakutukuza kwa kuwa Yesu umenipa ujumbe unaohusiana na kutubu. Watu watubu kwa kuwa Kristo Yesu umekaribia kurejea. Asante mwaminifu kwa kunituma, na asante Yesu kwa kutanitumia kama chombo mtakatifu kufikisha ujumbe wako kwa watu wako. Ibarikiwe jina lako Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Asante wana wa Mungu, tunaenda kuanza leo somo letu la leo linalosema kwamba kutubu, tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Wana wa Mungu, nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo tayari yale yote yaliyokwisha kunenwa kwenye maandiko yamekwisha kutimia. Ukiangalia maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna jambo ambalo halijatimia, mwana wa Mungu, yote yamekwisha kutimia. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za kuweza kukaa vizuri na Mungu, ni nyakati za kuweza kutengeneza njia zetu, ni nyakati za kuweza kuwa na mahusiano mazuri na Mungu pasipo kufanya michanganyo, pasipo kumchanganya Yesu Kristo, pasipo kumchanganya Yesu Kristo na mambo ya ufalme wa giza. Mwana wa Mungu, nakuja kwako leo asubuhi ya leo, ninauleta ujumbe huu ambao ni ujumbe ambao ni wa kukuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, tuko hapa duniani, sisi duniani ni wapitaji. Kwetu ni kwenye ufalme wa Mungu, kwetu ni kwenye ule mji ambao Mungu ameuandaa. Hapa duniani sisi tunapita tu wageni, na ndio maana tunaambiwa tuzidi kujitengeneza, tuzidi kujiandaa, tuzidi kuandaa, tuzidi kujiandaa, tukawe kama wale wanawali waliosema kwamba waliandaa taa zao na taa zao zikawa na mafuta, wale wenye hekima, wale wenye busara, lakini